E bwana, kutoka jiji la Kizimkazi Zanzibar mpaka jiji la Albert Chalamila hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tuko hapa bandarini kuisubiria timu ya klabu ya Young Africans ambayo imetoka kutwaa ubingwa wa FA, ubingwa wa CRDB Federation Cup, ambapo hichi unachojionea hapa bandarini hapa Dar es Salaam, hichi unachojionea ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wamejitokeza hapa kwa ajili tu ya kuweza kuilaki timu yao ambayo inateremka hapa muda si mrefu, ambapo inatokea kule visiwani Zanzibar. Nikwambie tu mchezo wa jana ni mchezo ambao ulishuhudia Young Africans ukiondoka na ushindi wa penalti 6-5 mara baada ya kuikunyuga Azam FC katika mchezo wa fainali wa CRDB Federation Cup 2024, na nikwambie tu hilo ndo linakuwa taji lao la pili msimu huu, taji kubwa. Young Africans wako hapa, mashabiki wako hapa kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wao kutoka kule visiwani Zanzibar. Gari tayari ya Young Africans imeshawasili hapa tayari kuisubiria kuwasubiria majemedari wao, kuwasubiria wapambanaji wao ambao wanawasili hapa muda si mrefu. Bwana, hicho unachojionea ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanailaki gari yao hapa ikiwasili kwa ajili ya kuweza kuwabeba majembe yao ambayo yanawasili hapa muda si mrefu. Nikwambie tu Young Africans wapo kwenye kilele cha mafanikio msimu huu wakiwa wamepoteza ngao ya jamii dhidi ya mtani wao Yanga, lakini pia wameweza kutetea mataji yao mawili ya lile la FA, lakini pia taji la ligi kuu. Hicho unachokiona ni umati wa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi hapa. Ukiangalia huku juu na utajua kabisa utadhani kwamba labda Mheshimiwa Rais anapita, labda Waziri Mkuu anapita, lakini kwambie tu au ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa katika bandari ya Dar es Salaam kuwapokea majemedari wao Young Africans ambao wanashuka hapa. Miguel Gamondi ni moja kati ya kocha ambaye amesababisha Young Africans iweze kuchukua makombe mawili, na nikwambie tu alichokifanya Miguel Gamondi ni kuweza kutawanya magoli na ndio kitu alichoweza kufanikiwa hicho. E bwana, wimbi la mashabiki wa Young Africans limekuwa ni kubwa kweli kweli, wakiwa wamejitokeza hapa kunako bandari ya Dar es Salaam, kila mmoja akiacha shughuli yake, na jioni hii yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwalaki na kuweza kuwapa lile tabasamu wale wachezaji wao ambao wanatokea kule visiwani Zanzibar. Nikwambie tu jana ndio mchezo huo ulipigwa na Azam FC wakaweza kupoteza kwa mikwaju ya penati mara baada ya dakika 120 mchezo huo kupigwa ndani ya New Amaan Complex pale, na sasa hivi tunasubiria hapa kombe la wananchi la CRDB Federation Cup litue hapa bandarini. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera yuko Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.